Sam, nimekukosea nini ndugu yangu? Pamoja na yote niliyofanya, leo ndo wakuja kunifanyia haya nyumbani kwangu?
Stop hapo hapo.
Dada, habari?
Salama. Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Unaitwa nani?
Naitwa Dorin.
Naona unatembea kwa mguu, unaelekea wapi?
Naenda hapo kijiji cha pili panaitwa Misri.
Kwema huko?
Si kwema, naenda kumuuguza shangazi yangu.
Anasumbuliwa nini?
Sijajua sasa, ndo maana naenda kumwangalia ili nijue anasumbuliwa na nini.
Naweza nikakupatia lifti, maana na mimi naelekea huko.
Hapana, si hata hivyo naelekea kufika, si ni kijiji cha katikati tu hapo.
Bado mbali.
Nyumbani kwetu ni pale.
Sawa sawa, lakini natamani kupata mawasiliano yako kama utojali.
Mawasiliano yangu ya nini?
Ndio. Umesema unaenda kwa shangazi yako ni mgonjwa.
Ndiyo.
Kwa hiyo pia na mimi nilihitaji nijue hali ya shangazi inaendeleaje.
Lakini mimi sina simu, huwa natumia simu ya mamangu kwa dharura sana.
Sawa. Oh, lakini sio mbaya. Naweza nikakuandikia hata kwenye karatasi afu utanitafuta.
Sawa, haina shida.
Sawa.
Hey.
Se, ndugu yangu.
Habari za siku.
Salama ndugu yangu.
Kwema?
Upo? Ulipotelea wapi?
Hapa kijijini. Vipi, mbona umepaki hapa? Gari ina tatizo?
Hapana, hakuna shida yoyote, ila tu nilikuwa natoka zangu mashambani kukagua mashamba yangu kule.
Ndio.
Hakuna shida kabisa. Na vipi wewe ndugu yangu, imekuwaje? Maana nilikuwa sitegemei kwamba naweza nikakutana na wewe mazingira kama haya, na hapa nakuona una jembe, panga. Vipi ndugu yangu?
Usishangae mimi kuwepo huku, na huku ndo sehemu ambayo mimi nimeamua kuishi kwa sasa.
Ndio.
Yeah. Inaonekana hapo ulipo una shauku ya kutaka kuyajua mengi
Sana, maana ni muda mrefu na nilikuwa sidhani kabisa kwamba naweza nikakutana na wewe leo.
Basi kama hautakuwa na haraka sana, basi nikuombe nikukaribishe nyumbani kwangu tukakae tuzungumze. Najua unayo mengi ya kuniuliza.
Hata kama ningelikuwa na haraka ndugu yangu, twende tukazungumze.
Karibu sana nyumbani ndugu yangu Jefta.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Hapa ndipo ninapoishi na ndipo yalipo maisha yangu kwa sasa. Sikutaka tuzungumze chochote kule barabarani baada ya kustajabu kwa nini naishi maisha haya. Nikasema tukazungumzie nyumbani nikiwa na maana ya kujiheshimisha, lakini pia mazingira hayakuwa salama. Kwa hiyo hapa nilipo ndipo napoishi na ndo kwenye maisha yangu kwa sasa. Ulitaka kujua kwa nini naishi maisha haya.
Kwa nini nimekuwa mkulima kwa sasa? Kaka, maisha, na kwa sababu wewe ni ndugu wa karibu, rafiki yangu, mtu ambaye tunaheshimiana, sitaona shida kukupa hadithi iliyonitokea kupitia maisha yote niliyoyaishi, yale unayofahamu na hata mengine ambayo hujayafahamu. Nikwambie kwa uchache ili uweze kuelewa kwa nini niko hapa. Unanifahamu vizuri, lakini kwa ujumla maisha yangu yaliteteleshwa kwa jambo hili.
Takuja. Shikamoo kaka.
Marhaba, kwema.
Kwema.
Hili bango hapo wamebandika nani?
Walikuja watu wa benki wakalibandika na waliniulizia kuhusu wewe, nikawaambia umetoka upo kazini.
Hem, tuende tukaongee huko ndani. Yes, hello. Naitwa Sam. Niko mtaa wa Fadhili Bucha, nyumba namba 112. Nimerudi kwenye majukumu yangu na naona tangazo getini kwangu. Kwa nini mnafanya mambo ya kipuuzi kama haya? Nije ofisini? Sasa kwa nini mweke namba za simu getini wakati mnajua tunaweza tukamalizana ofisini? Maana yake hii namba ambayo iko hadharani, yoyote anaweza kupiga, mnaweza mkamwambia chochote kinachoendelea kuhusiana na maisha yangu na jambo ambalo linaendelea kuhusiana na mimi na nyinyi, sio? Mnafanya vitu kitoto, mnafanya vitu kitoto. Haya, nakuja. Nakuja. Mbavu sana. Wewe, mbona na begi unaenda wapi?
Kijijini kwetu.
Kijijini kwetu. Wewe si umetoka kunipokea pale na hatujaongea vizuri kuhusiana na lile bango pale getini. Ina maana haujakuwa hata na hamu ya kusema kwamba unatamani uniambie kitu chochote kinachoendelea?
Hapana, mimi sifahamu chochote.
Haya, unaondoka unaenda kijijini. Mke wangu mimi yuko wapi?
Ametoka, na alipotoka aliniambia pia na mimi niondoke na nisirudi tena hapa.
Kivipi usirudi tena? Kuna shida gani?
Kaniambia kuna watu watakuja humu ndani kuishi. Aliniambia nikusubiri ukija nikupe hizi taarifa.
Ye taarifa za kwamba kuna watu wengine wataingia humu ndani zimetoka kwa nani mpaka yeye akazipata?
Mimi sifahamu chochote.
Wewe utakuwa unashirikiana na mke wangu. Kuna namna. Haiwezekani mke wangu ajue kitu kinachoendelea. Yaani baada ya lile bango anaamini kabisa mimi na yeye na wewe tunaondoka hapa, alafu kuna watu wengine wanakuja kuishi hapa. Mbona hapa kama kuna namna inayoendelea?
Lakini kaka, mimi sifahamu chochote. Mimi nilikusubiri nije nikupe taarifa ili niondoke. Na nisingeweza kutoka hapa pasipo kuwepo wewe, manake ningetoka ungesema labda nimechukua na vitu vingine.
Kijijini kwenu wapi?
Chongiso.
Chongiso. Una uhakika?
Ndiyo, nina uhakika.
Lakini mbona najawa na wasiwasi sana na wewe? Yaani akili yangu inaniaminisha kabisa kwamba wewe kuna kitu unachokijua kuhusiana na lile bango. Tena wewe na mke wangu. Siri ulioificha itakusaidia nini kuendelea kuishi nayo? Niambie, nitakupa kitu chochote unachokitaka. Niambie ukweli.
Kiukweli kaka, hapo sifahamu chochote. Ningekuwa nafahamu ningekuambia tu kaka. Dada aliniambia tu mimi natoka, akija kaka yako mwambie mimi nimetoka na pia na mimi niondoke na nisirudi tena kabisa.
Au tuondoke. Kitakachotokea chochote kinachohusiana na wewe, yani kama kuna ushirikiano wa wewe na dada yako, kama itatokea wewe, mke wangu na yoyote atakayekuwa amehusika kuweka lile bango pale, I say utanitajia ngariba wangu ni nani? Ni mzee au kijana, mwanamke au mwanaume? Si kama tunaelewana vizuri?
Ndio, nakuelewa.
Kama una safari ya Chongiso, nenda kweli Chongiso. Nisije nikakuona hapa mjini. Nauli si unayo?
Hata nauli sina.
Kwa nini hauna?
Dada hajanipatia pesa yoyote ile. Hata ya mwezi uliopita hajanipatia.
Basi nenda, utajua mwenye cha kufanya.
Lakini kaka, hata pesa ya kula njiani sina.
Hii sasa mimi nifanyaje wakati mimi nina matatizo kibao? Bango lile linanichanganya hapa. Alafu nataka mimi nitoe hela yangu wakati mimi sijui chochote kinachoendelea. Hem, nenda bwana. Uza vitu vyako, unaweza kuuza hivi hizi kacha hizi ukapata nauli. Ukishindwa kuuza hizi kacha, vipo vingi vya kuuza. Na nitakuona mjinga sana kama utauza kacha ili hali wewe unaweza ukajua cha kufanya ili upate pesa. Wewe ni msichana bwana, jiongeze. Si hapo hapo si mjini. Wapo shamba shamba kina Magero, wengine huko wapo kibao tu. Nenda.
Basi sawa kaka.
Leo kwa sababu una tatizo la nauli unaweza kufanya ofa tu 5,000, 10,000, 2,000, 1,000. Habari yako?
Salama, habari yako?
Nashukuru sana. Samahani, muda sio mrefu kuna mtu nimempigia simu nikazungumza naye vitu kadhaa, na hiyo namba nimeitoa kwenye bango ambalo limebandikwa kwenye ukuta wa nyumba yangu. Bango hilo linaeleza kuwa ile nyumba kwa sasa inataifishwa, kama sio imeshataifishwa kabisa. Kiukweli mimi ndo mmiliki wa ile nyumba. Nina jazba kwa sababu naona nafanyiwa vitu vya kijinga. Nataka kujua nilikuwa naongea na wewe ama kuna mtu mwingine?
Wewe ndo bwana Sam?
Mimi ndio Sam.
Naitwa RJ Muhemeja, afisa mikopo kampuni hii, kitengo cha ukopeshaji na ufuatiliaji. Sisi ndo kweli tumeweka bango kwenye nyumba yako.
Bwana Ruhemeja, kwa nini mmefanya upuuzi wa namna ile ili hali mimi sijui kitu chochote?
Bwana Sam, kwanza sio upuuzi. Sisi ni ofisi, sidhani kama ni wapuuzi kabisa. Cha pili, tungekupata wapi unadhani ikiwa baada tu ya kuchukua mkopo hapa wewe na mke wako hamjaonekana kabisa?
Mkopo?
Yeah.
Kivipi? Mimi sielewi chochote.
Unadaiwa milioni 80. Ni fedha ambazo zilichukuliwa na mke wako kwa ajili ya kuboresha biashara yenu.
Ruhemeja, tulishawahi kuonana mimi na wewe kabla ya leo?
Bwana Sam, si jambo la lazima sana kuwa mimi na wewe tulishawahi kuonana ama kufahamiana, lakini taarifa zako ziko hapa.
Hizo pesa milioni 80 zinazodaiwa, mimi nahusikaje katika hizo pesa?
Wewe ni mdaiwa wa deni la udhamini. Tulipokea barua yako ikiwa na ombi la udhamini, kumdhamini mke wako kwa ajili ya kuchukua fedha hizo.
Mimi sifahamu chochote katika hayo yote unayozungumza. Je, una vielelezo vyovyote ama ushahidi?
Hii ni barua yako yenye ombi la udhamini iliyoandikwa tarehe, mwezi na mwaka viko hapa, na ukatia saini mwenyewe.
I say, hii siyo hati yangu. Kila mmoja anajua hati yake pamoja na saini yake. Kwa hiyo kama kuna ujanja mnaofanya, I say, mnaelekea kufeli.
Bwana Sam, watu wengi tunawapokea wa design yao, mambo yakielekea kufeli, yakiwa mabaya, huwa wanajaribu kujitengenezea mazingira na kutokana kabisa, lakini bahati nzuri tunafanya kazi kwa mujibu wa sheria za nchi hii. Hivyo basi tunazo taratibu zote, sina mashaka na hilo. Na naomba nikufahamishe kitu kimoja, Bwana Sam, kwani hii picha ya nani?
Picha ya mfano wa mke wangu.
Ni mfano wa picha ya mke wako, sio? Lakini sio yeye,
Ni mke wangu.
ni mke wako. Na upande wa pili hapo nani?
Hii ni picha yangu. Nyie mmeitoa wapi? Kailete nani hii picha? Mmedownload kwenye mtandao? I say, mbona mnafanya mambo ya kijinga? Yaani mmefanya haya yote ili mradi mtimize ushahidi uliokuwa na uongo ndani yake, sio? I say, hebu nisikilize. Huu upuuzi mimi siutaki. Lakini pia nataka utambue kuwa hapa tunazungumzia nyumba, nyumba, sio fungu la dagaa. Kwangu mimi naona ni kitu kikubwa sana, na kama hamjui jambo hili, kwa hii michezo yenu ya kitotototo inaweza kumpotezea mtu maisha. Hii ni nyumba, sio kitu tu rahisi rahisi ambacho wewe unaweza kukisemea kama hivyo kwamba na ushahidi nikuonyeshe hii sio na nini sio na nini. I say, hii ni nyumba yangu. Hujui nimetumia gharama gani kuipata nyumba. Unataka nife na presha? Umri huu nichukuliwe nyumba, nitaifishiwe nyumba kweli? Hapana, sikubaliani na nyie.
Bwana Sam, nikufahamishe jambo moja. Huu sio wakati wa masiara. Tambua niko ofisini, kuna kazi nyingi sana zinasubiri hapa. Sasa basi, unapojaribu kunifanyia masuala kama haya, naona kama unanipotezea muda vile vile. Nina mambo mengi ya kufanya hapa. Hivyo basi, Bwana Sam, nikupe pole, lakini vile vile nikupongeze kwa kuwa kuanzia hivi sasa utaishi maisha yako ukiwa huru kabisa, kwa kuwa hautakuwa mdaiwa tena wa kampuni hii. Na hivi tunavyozungumza basi, nyumba yako ile tumeshakwisha uza, na hivi karibuni ataingia mmiliki wa ile nyumba kwa ajili ya kuishi, na hautakiwi kuondoka na chochote kile pale.
Iko hivi, mnayoyafanya yote sioni kama yana maana. Mimi sijasaini na wala sijakuwa shahidi wa hayo yote, na kwa sababu nyinyi mmeanza, ngoja mimi nimalize. Baada ya hapo nikaona kuna haja gani ya kukaa nijutie, kujitia unyonge na nini, wakati mimi sio wa kwanza kupanda na kushuka, ni vitu vya kawaida. Nikasema kuna sehemu niliyotokea, kwa nini sirudi? Kwa hiyo nimekuja huku kuja kuanza moja, na wanasema kuanza moja kwa mwanaume sio dhambi, na ndio maana katika maisha ya mwanaume siku zote mpaka anakufa, hata kama utafika miaka 100, uzima ukiwa nao tu utaendelea kutafuta kila siku, hakuna kikomo cha utafutaji. Kwa hiyo nimekuja huku kuanza moja, sidhani kama ni kitu kibaya sana.
Aisee, pole sana.
Ni kweli maisha kuna kupanda na kushuka. Unajua kuna misemo mingine unakuta watu wanaongea, lakini usichukulie maanani kwa muda huo. Kwa mazingira haya unayoyaishi, mimi mwenyewe sijapendezwa nayo. Matamanio yangu sasa, japo natamani kuongea mengi, lakini tamanio langu kuu kabisa, natamani twende nyumbani kwangu tukaishi.
Ombi lako ni zuri kwa upande wako, lakini kwangu sidhani kama lina mashiko. Mimi kutaka nirudi tena mjini kwa ajili ya kuja kuendelea kupambana na maisha ambayo naamini nilishayaishi, sioni kama ni kitu chema sana kwa upande wangu. Ujue, nataka nikwambie kitu. Mimi kuja huku wala sijakosea. Ningekuwa na uwezo wa kupambana pale pale mjini bila kuja huku, lakini nimeona kwamba nije huku ili kuweza kutafuta nguvu ya kuyafanya yale ambayo niliacha kuyafanya kwa kipindi hicho wakati niko mjini. Jefta, mjini ni pazuri, mjini nimeishi, nafahamu harakati zake. Sasa sioni kama kuna cha maana sana ambacho mimi naweza nikaenda kukifanya kwa sasa. Mimi nadhani ombi lako kwangu wala halina mashiko.
Uko sawa, lakini maisha ya kijijini, ndugu yangu, nikwambie, ili urudishe maisha yako ya zamani na uko kijijini, changamoto kubwa sana. Mtu wa kijijini kila inapoitwa leo, yeye mawazo yake ni wapi?
Shambani.
Shambani. Kwa hiyo kuja kurudisha maisha yako ya zamani na uko kijijini huku, rafiki yangu, mimi sijapendeza. Na kuomba twende nyumbani kwangu, nina nia nzuri.
Sasa hivi tumerahisishiwa mawasiliano. Nipe namba yako ya simu, andika humu. Nitakupata jibu sahihi, nitakupigia.
Besa,
Abe kaka.
kwani unatenga chakula hakina matunda?
Samahani kaka, matunda yameisha kwenye friji, na sio matunda tu, na mahitaji mengine yameisha.
Yana muda gani yameisha?
Yameisha jana.
Kwa nini unasubiri mpaka nikuulize ndio unatoa taarifa hizo?
Samahani kaka, nilijisahau.
Unatambua wazi kwamba hii nyumba haina mama mwenye nyumba. Kwa hiyo kwa haraka haraka wewe unatakiwa ujitambue kwamba ndo mkaguzi wa kila kitu, mahitaji ya ndani pindi yatakapofanyaje, yatakapopungua. Sio kwamba mpaka niwe nakuuliza. Mara nyingine usirudie.
Sawa kaka.
Kuna sehemu nataka niende, nikiwa ninarudi nitapita sokoni nikuchukulie mahitaji yako yote.
Sawa kaka, nimeshakuelewa.
Ila jitahidi sana kuwa unaangalia kabla havijaisha kabisa. Ipo siku talala njaa, maana mwenyewe unajua mimi ni mzururaji.
Sawa kaka.
Haya. Karibu sana Zainabu.
Asante bosi.
Na hapa ndo ofisini kwetu. Kama nilivyokuambia ile siku, tunajishughulisha na utoaji wa mikopo wa aina mbili, ambao mkopo wa kwanza ni tunatoa mkopo wa dharura, lakini pia tuna mkopo wa wajasiriamali ambao ni wa marejesho.
Kwa hiyo basi, ambacho nitahitaji ni wewe kuwa makini sana, maana kazi tunayoifanya ni ya utoaji wa fedha. Tunapambana na changamoto nyingi sana kwa wateja wetu. Mteja mwingine anaweza akaja ni mwaminifu, lakini kuna wengine sio waaminifu. Kwa hiyo ninachokuomba ujitahidi sana pindi anapoleta dokumenti zake zikague kwa umakini sana. Na kwa kazi hii wengi wanasema ni rahisi sana, lakini si kama jinsi wanavyofikiria. Na kuanzia sasa hivi unakiona hiki kiti ndio kiti chako ambacho utakuwa unakitumia.
Asante bosi.
Na kingine, kama utaona changamoto yoyote, tuko pamoja, usisite kunijulisha, nitakuelekeza.
Nashukuru sana bosi.
Karibu sana.
Asante.
Doli.
Na wewe tena huko.
Vipi, nilikupa namba yangu ya simu na ni muda mrefu hujawahi kunipigia simu. Kuna shida gani?
Sio sehemu sahihi ya kuongelea hapa. Tunaweza tukatoka pembeni kidogo.
Basi hamna shida.
Aya, sawa.
Haya. Unaweza ukaniambia kwamba hiyo story ilikuwaje?
Jefta, kiukweli nilikokuwa naelekea kwa shangazi nilifika salama, ila nilikuta hali ya shangazi yangu ni mbaya sana. Ilikuwa hivi. Odi. Shangazi. Shangazi.
Niko huku.
Shangazi, vipi unaendeleaje?
Shangazi, bado naumwa na kichwa na mwili wote unauma.
Pole shangazi yangu. Kuna dawa yoyote uliyotumia?
Sijatumia dawa yoyote.
Haya basi sawa, ngoja nikakununulie dawa. Dokta, kwa hiyo umesema hii itamsaidia eh?
Hii dawa ni kwa ajili ya maumivu, sababu imesema kwamba mgonjwa anajisikia maumivu, si ndio? Lakini ningekushauri pia atakapokwenda kuitumia hii dawa utampeleka zahanati iliyo karibu na wewe au hospitali yoyote ili kwa ajili ya vipimo zaidi.
Sawa dokta, nimekuelewa. Shangazi, nimekuletea dawa hapa. Nimekuletea dawa ya maumivu. Shangazi. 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 Shangazi, mbona umeniacha bila kuniambia? Shangazi. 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 Nakupatia dawa umeniacha.
Da. Dori,
Be.
kwanza pole sana.
Nishapoa.
Kiukweli sikujua kwamba umepitia wakati mgumu kiasi hiki.
Kiukweli nilichanganyikiwa sana hadi namba yako ya simu sijui ilipotelea wapi.
Haina shida, make tayari tumekutana tena kwa mara ya pili.
Doli, sogea. Unataka kuniambia sasa hivi ndio unatoka sokoni?
Samahani mama, vitu ulivyokuwa umeniagiza kwenye ile soko la mwanzo havikuwepo, kabidi niende kule mbali.
Hivyo bebe ureha na kufuta gulangu. Eh? Wana ibireha hangu.
Amna mama, ndo hivyo, si nimeenda kwa miguu mamangu.
Hata kama hivi wewe unanijua vizuri wewe. Ango wana ibirangu. Ube nataka
Mama, msaada jamani! Msaada! Msaada jamani! Msaada jamani mamangu. Mama jikaze basi, siwezi hata kukubeba peke yangu. Msaada!
Samahani, ningeomba unipishe ili niendelee na vipimo.
Haya sawa.
Toka umefika hapa umekuwa ni mtu wa kunilaumu tu, kwa nini sijakupigia simu, kwa nini inachelewa kuwa na maamuzi ya kuja mjini kama ambavyo uliniomba mara ya kwanza. Nikwambie tu, kwa sasa sijawa na utayari na ndio maana sijakupigia simu. Namba yako ninayo na sijakupigia simu kwa sababu naamini bado utayari haupo. Utayari ule haupo.
Tena usifikirie inaweza kuwa kwa kipindi hichi. Yaani kutoka leo hii hesabu miezi 5, 6 hadi 7. Wenda ndo nikafikiria kukupigia. Kuna mambo yangu hapa kijijini nayafanya bado hayajakaa sawa. Yakisha kuwa yametulia, yametengemaa, yako sawa, basi mimi nitakupigia simu nitakwambia kaka, sasa hivi nipo tayari. Njoo nichukue kama mzigo ama tufuatane kama kiumbe kilicho hai.
Ni kweli. Kwako wewe unaona kama vile ni muda mfupi sana, lakini utambue ndugu yangu, umri ni daraja. Kwa hiyo ninapofanya hivi nina lengo zuri sana kwako ndugu yangu. Unajua muda bado unao wa kutosha vizuri kabisa. Pindi tutakapofika mjini, nina imani tutafanya mambo tuliyokuwa tunafanya hapo mwanzo. Maisha yako yanaweza yakarudi kwa wakati.
Nazielewa hisia zako, nazielewa sana, lakini tu niseme hayo mambo yanahitaji muda. Nipe muda. Bado nalia na wewe kwamba nipe muda. Lakini samahani, naona kama simu yako inaita.
Halo?
Halo. Samahani, mamangu anaumwa amelazwa.
Haya haya, nakuja, nakuja. Nakuja sasa hivi.
Haya, nakusubiri.
Hiyo simu ina heri ama ina shari?
Simu niliyopokea sio nzuri. Kuna shida. Naomba tutaongea siku nyingine.
Why?
Naomba tutaongea siku nyingine.
Why? Hamna shida. Karibu sana.
Nashukuru. Vipi hali ya mgonjwa?
Alikuwa bado, ila nimemwacha na dokta humu anampima.
Majibu bado hajatoka.
Bado.
Ilikuwa kwaje? Vipi hali ya mgonjwa?
Hali ya mgonjwa sio mbaya sana. Ningependa mnifuate ofisini.
Ah, sawa.
Bila shaka wote wawili mtakuwa ni wahusika wa mgonjwa wetu, sio? Okay. Kwa mujibu wa vipimo nilivyovifanya, presha yake ilikuwa iko juu sana, lakini tumejitahidi kadri ya uwezo wetu, tumefanikiwa kidogo kuipunguza kutokana na kiwango ambacho alikuwa nacho mgonjwa. Kwa sasa hali yake sio mbaya sana. Matatizo ya presha yanasababishwa na vitu vingi, na miongoni mwa vitu hivyo ni mtindo wa tabia ama maisha ambayo wengi tumezoea kuyaishi. Nikizungumzia mtindo wa tabia, ninamaanisha ni aina ya vyakula ambavyo tunatumia. Muda mwingi tumekuwa tukitumia vyakula vingi sana vyenye mafuta. Vyakula hivyo vinasababisha kuongeza mafuta ndani ya mishipa ya damu, kitu ambacho kinaenda kusababisha tatizo la pressure. Kwa hili kuepukana na masuala kama haya, unashauriwa kufanya mazoezi kwa wingi. Matumizi ya pombe kupita kiasi pia ni tatizo moja, ni sababu mojawapo ambayo inasababisha mtu kuwa na tatizo la pressure. Kwa hiyo hata mama pia mgonjwa wetu inaonekana alikuwa na matumizi mengi ya vyakula vyenye mafuta, hivyo anatakiwa kufanya mazoezi mengi kwa muda sahihi. Pia anahitaji muda wa kupumzika wa kutosha.
Nikushukuru sana.
Ndio.
Sababu taarifa nilivyopewa, alafu hapa tena kwa majibu niliyoyakuta, nakushukuru sana. Lakini tunaruhusiwa kwenda kumuona sasa hivi?
Bila shaka mnaweza kuruhusiwa, lakini haipaswi kuchukua muda mrefu sana, kwa sababu kwa hali alionayo mgonjwa sasa hivi anahitaji muda mwingi sana wa kupumzika.
Mama, kuna mtu anataka kusalimie.
Haya.
Mama, shikamoo.
Marahaba.
Vipi hali yako kwa sasa?
Naendelea vizuri.
Naendelea vizuri. Pole, lakini usiwaze sana, maana ni hali ya kawaida tu. Naamini utarudi kwenye hali yako.
Asante.
Dori, naomba kuongea na wewe kidogo.
Abe. Mama, nakuja.
Haya.
Ndugu yangu, umefanya la maana kuja. Kuna kitu kimenikaa hapa kinanisumbua sana. Yule jamaa ambaye nilikuwa naishi naye mjini ambaye nilikupa story yake, Jifta.
Nani Jefta?
Yes. Kaja amenisema sana. Anasisitiza kwa nini sijamtafuta. Toka nimechukua namba yake ya simu sijampigia simu. Bado ombi lake ni lile lile. Anadai mimi nirudi mjini, niende nikapambane. Kitu ambacho kwa upande wangu mimi nimeona bado kabisa. Tena nikamwambia ikiwezekana anipe muda kuanzia sasa hivi tukadirie miezi 6 ama 8 7 mbele. Hivi unajua kwa nini nimempa muda huo? Ni kwa sababu ya hayajakomaa. Toka nimefika hapa na kupambania kilimo, mahindi hayajakomaa, machenza bado hayajakomaa kufikia kwenda kuiva. Baadhi ya vitu vyangu vingi bado havijawa sawa. Ghafla tu nitoke eti kwa sababu yeye amesema ninaenda nikaishi kwake. Ndugu yangu, inawezekana kweli niviache vitu vyangu? Kwa mimi hapana.
Hivi unaelewa unachozungumza? Lakini mimi nikuombe ndugu yangu, sizungumze haya maneno kana kwamba nakutukana, hapana. Ila ninachokizungumza mimi ni kitu kimoja. Mimi naishi kijijini, sina tu channel au sina connection ya kunifanya niende mjini. Kwani ulazimisha kuishi maisha haya ya ovyo hivi? Nenda mjini bro. Emtazama maisha yako haya kweli. Ndugu yangu, nisamehe kama nakutukana, lakini nakwambia ukweli, hapa wewe ustahili kuishi.
Samahani bosi, kuna fomu za wateja hapa ambazo ni za wateja watatu. Mteja wa kwanza ameshajaza kila kitu kwa ajili ya kuchukua mkopo, na mteja wa pili tayari ameshafanyiwa survey, na huyu watatu inatakiwa niende nikafanyia survey bosi. Hizi hapa bosi, naomba uzipitie.
Okay, sawa, nimeziona. Lakini kwa huyu mteja wa tatu, naomba ufike kwenye eneo lake la biashara ukiwa na maana ya kujiridhisha kuwa anafanya biashara gani.
Sawa bosi, tafanya hivyo.
Na la mwisho nitazifanyia kazi, alafu baadaye nitakupa majibu.
Sawa bosi.
Hodi humu ndani, hodi humu ndani. Wamenisikia alafu wakakimbia, ama wamo ndani wananisikiliza? Baleni tekeleka tu. Bengwe hodi, wako wapi? Ehe, Marabu jambo.
Babu, shikamoo. Jambo tu.
Wewe ni wa hapa?
Hapana babu, mimi nilikuwa natoka zangu shambani, nikakuta yule mama mwenye nyumba hii ana hali mbaya sana, unaona, ikabidi nikawasaidia.
Eh. Ehe, ndilo ndilo ndilo.
Yaani alikuwa anaumwa mpaka ninavyokuambia sasa hivi hapa tumetoka hospitali kwa tumempeleka.
Eh. Ehe, kwa hospitali hali.
Kuna hospitali ambayo tunatusaidia siku zote pale.
Sawa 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 sawa.
Ndio.
Sasa sawa sawa yangu ni kwamba uwaambie wakisha rudi nyumba yangu haikuwaletea bure busatu. Umeshanielewa? Miezi 6 6 Bila kunilipa hela yangu, pesa yangu, miezi 6 wanakaa bure. Sitaki tena niwakute, uje wafikishie ujumbe huo. Ujumbe huo uwe ugonjwa, uwe usiwe ugonjwa, waambie mimi nyumba yangu haikuwauguza, haikuleta ugonjwa. Walete pesa yane yangu. Sawa?
Sawa babu, mimi nitawafikishia ujumbe huo.
Haya, narudi.
Haya babu.
Narudi baba. Ilo uje uwaambie hivyo. Sitaki tena mchezo chezo, mimi najengea mimi. Alafu nacheza tena hivyo.
Nilienda kumtembelea mteja wetu. Fomu yake ilivyokuwa imependeza na vitu nilivyovikuta huko tofauti kabisa.
Kiaje?
Unajua Salome anachukua mkopo bila mume wake kutambua, na hataki kabisa mume wake ajue chochote kuhusiana na huu mkopo.
Akiwa na maana gani?
Hapo ndo sijui. Na sijui itakuwaje, maana ameweka dhamana ya vitu vya ndani.
Hello, Dori. Bwana, mimi nashukuru sana. Nashukuru sana kwa msaada wako. Make mgonjwa alikuja ni wa kukokota, lakini leo hii japo hali kidogo, leo anarudi kwa kutembea. Nakushukuru sana dokta kwa kazi uliyoifanya.
Niseme tu ni moja kati ya majukumu yangu. Kwa hiyo ilikuwa ni wajibu wangu mimi kuyafanya yote haya. Kimsingi tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hali ya mama tunaona kidogo inatengemaa. Ila tu cha msingi usiache kuzingatia yale ambayo nimekuhusia huko mwanzo.
Sawa sawa.
Hakikisha mama anakuwa kwenye mazingira ambayo ni sahihi, basi mambo yatakuwa yako sawa.
Niseme nimekuelewa, tutajitahidi.
Usiache pia kuzingatia aina ya vyakula ambavyo mama anatakiwa kutumia. Kiasi cha chumvi na mafuta mengi kwenye mboga ama chakula cha aina yoyote kitakuwa kina madhara kwa upande wake.
Sawa sawa.
Hivyo naomba uzingatie yote hayo.
Basi sawa dokta, nitafanya kama jinsi ulivyonielekeza.
Basi sawa, nashukuru sana.
Nashukuru sana dokta.
Kila la heri, Mungu awatangulie.
Haya, haya, haya. Haya, nashukuru pia.
Haya, sawa.
Haya.
Karibu sana, hapa ndo nyumbani kwetu.
Oho, nashukuru sana kupafahamu.
Asante.
Dori,
Be.
nilikuwa na mazungumzo na wewe kama utojali.
Ni mazungumzo marefu sana, maana natakiwa nimwandalie mama uji. Si unajua anatoka hospitali.
Nalifahamu kabisa. Lakini mazungumzo yenyewe ni dakika 5 tu. Itakuwa imeisha kabisa. Nakuomba.
Haya basi sawa, twende.
Dori.
Abe.
Nashukuru sana kupafahamu nyumbani unapoishi wewe pamoja na mama. Lakini binafsi sijafurahishwa na mazingira ya nyumba mnayoishi wewe pamoja na mama. Matamanio yangu sasa, nikatamani nikutafutie mazingira mengine. Maka nikiangalia ushauri wa daktari alivyoongea kuhusu afya ya mama na mazingira niliyoyakuta ya hii nyumba hayaendani kabisa.
Ni kweli.
Kwa hiyo binafsi nikatamani nikutafutie mazingira mengine ambayo utaishi wewe pamoja na mama. Nikiangalia nyumba naona kama vile inavuja.
Ni kweli inavuja.
Sio, unasemaje?
Sawa, tutajaribu kuongea na mama kama atakubali. Akikubali nitakupigia simu kukujulisha kuwa amekubali au la.
Kwa haraka haraka ninavyojua uwezo ukaniangusha.
Sawa, usijali. Sitokuangusha eh. Naomba nikamkorogee mama uji maana muda umeenda. Si unajua?
Basi sawa.
Bye.
Doris.
Abe.
Nakuomba mara moja. Kuna pesa kidogo hapa nikupatie kwa ajili ya matumizi madogo madogo ya nyumbani.
Zote hizi kwa ajili ya mama?
Mbona pesa kidogo sana hii?
Jamani, asante sana eh.
Basi hamna shida.
Aya, asante, karibu tena.
Aya, nashukuru.
Aya.
Aya.
Mama, kuna jambo nilikuwa nataka nikushirikishe. Unaonaje mama tukihama hapa tukaenda kupanga nyumba nyingine? Maana hii nyumba inavuja, isitoshe yani haina sakafu, haina hata vigae, madirisha yenyewe hayaeleweki. Japo tukaenda kutafuta nyumba ambayo ina sakafu au vigae na dirisha la aluminium na bati juu.
Ila wewe mtoto unataka kuchanganyikiwa eti? Unataka kuchanganyikiwa? Yaani wewe huyu leo ni wakunihamisha mimi hapa kwenye hii nyumba. Nimekuja mwenyewe tukatafuta nyumba, tumepanga. Leo wewe ndio unihamishe mimi hapa. Kwenye unasema tuhamie kwenye manini? Unaongea ni kizungu. Manini?
Dirisha la aluminium.
Hilo mimi ndio ukaniwekemo nikakae na sijui umesema na mabati na mavigae.
Ndio mama.
Mimi ndio nikakae huko. Mimi hivi umechanganyikiwa kwenye akili yako wewe eti? Nimebeba mimba nikakuzalia hapa, nimekulelea hapa. Halafu wewe ndio unakuja kunishawishi mimi nihame kwenye nyumba hii. Hii nyumba hii unayoiona hii, mimi nimelizika nayo. Kodi ya nyumba tu wewe inakukosa. Mpaka hapa tunahangaika kulipa kodi ya nyumba. Wewe una hela ya kunihamisha mimi, wewe unipeleka kwenye manyumba ya kizungu? Mimi nataka hapa hapa. Usinichanganye na kuambia.
Mama, samahani. Ndio maana nimekuomba samahani. Kukwambia hivyo nina maana yangu. Sawa mama, mimi nishakuwa mtu mzima sasa hivi. Nitatafuta pesa, tutahama hapa. Haya maisha yametuchosha. Naomba basi tukaishi maisha mazuri kama watu wengine wanavyoishi. Eh? Nyumba nzuri angalau.
Tena Hivi yule kijana aliyekuja kunisalimia mimi hospitali ni nani?
Ni mtu tu mama aliyeamua kunisaidia.
Ni ndugu yako wewe?
Kwani mtu kukusaidia mpaka awe ndugu yako?
Lakini unayajua mwanaume wewe? Ndeko boja geke ubadebira abagosha. Eh? Orehako nichanganya geto wewe. Wakoraga wangu? Ndeko peja hangwane. Neo ndeko obebe otizo nichanganya. Neo ni wahumura.
Bantu, kuna kitu nataka nikuulize.
Kitu gani?
Najua umetangulia kuja, lakini mimi nahisi humu ndani tunapelea pelea hivi.
Yaani wewe swali lako sijui unamaanisha nini. Mimi naona tupo vizuri, kiajua kinapelea nini
Hivi wewe unajisikiaje kuishi sisi tu humu ndani, mimi na wewe na bosi wetu?
Yaani wewe tayari shapata kitu.
Kwani kabla mimi sijaje humu ndani hujawahi kumuona bosi ameleta hata mwanamke?
Yaani ninavyokuambia hapa sawa, bosi hajapata tu mwanamke sahihi wa kumleta hapa, sawa? Wewe ninavyokuambia hivi, bosi kule wanawake wengi, labda hajapata tu mwanamke wa kumleta hapa.
Onichezela gete unene. Unene wanichezela gete angu. Kunumba yane gete. Tambala shilanga. Aka. Tambala shilanga gete. Aka. Onichezela obengwe. Obengwe tu. Tatu sasa unakonjeka konjeka konjeka konjeka. Konjeka ndo munumba yane. Kwenye nyumba yane. Ocha kiroro. Ocha kiroro murare. Hakuna mutoke kabisa. Mimi sina ugonjwa. Ugonjwa nyumba yani. Nyumba yane yani. Na mami atakena. Na mami atakeya. Kauni kena ya kama. Shida tu kete. Ocha karoro. Wae, oreka chimakora. Eka kikete. Wae serikali. Ya utatoka. Hakuna na serikali. Obengwe. Tokeni kabisa. Tatizo msanga. Kwenda huko.
Mama, tutaenda wapi sasa na hii hali ulionayo? Unaona vitu tumetupiwa nje.
Shida nini?
Alikuwa anatudai miezi 6 hatujamlipa. Tumejaribu kuongea naye lakini kakataa kabisa na hatuna pa kwenda Jefta.
Oh, poleni sana.
Asante.
Mama, shikamoo.
Marahaba.
Pole mamangu.
Asante.
Alafu mama, nilikuwa nimeongea na Doreen kuhusu swala la kuhamisha hapa nyinyi, lakini majibu aliyonipa Doreen ilionekana wewe umekataa, na hali unayopitia mamangu sasa hivi si ndo kuzalilika mamangu. Lengo la kuwatoa hapa mimi si kwamba nimewadharau maisha mnayoyaishi, lakini naangalia afya yako mamangu. Ukiangalia na hii hali ya mvua mvua, mama, unapitia wakati mgumu sana. Hebu nakuomba mama, ukubali, sina nia mbaya juu ya msaada wangu. Nakuomba sana mamangu.
Jefta, haina namna, mama atakubali tu, maana hatuna pa kwenda.
Naam.
Mama, naomba tuondoke na Jefta.
Dori, naomba uachane nayo.
Be.
Tayari kila kitu nishawaandalia. Achana navyo kabisa.
Aya, sawa. Tunashukuru sana.
Asante.
Kama mlivyopaona hapa na nimeshawatembeza nyumba nzima, nafikiri mmeiona. Dori, umeipenda?
Abe. Ndiyo, nimepapenda. Maana hapa ni pazuri kuliko kule. Kule tulikuwa tunaishi nyumba mbaya sana, afu ilikuwa inavuja. Hapa naona ni nyumba nzuri na rangi. Kwa kweli tumepapenda sana.
Basi sawa, kuweni na amani na pia mjisikie mko nyumbani.
Nashukuru sana. Sijui hata nikulipe nini, maana umetufanyia mambo makubwa sana. Tangia mama akiwa hospitali ni huduma zako tu zinahusika. Kwa hiyo hatuna cha kukulipa, ila Mwenyezi Mungu akubariki.
Usijali, nafanya hivi kwa sababu ya huruma yangu na upendo pia ndani yake. Na ukirudi nyuma, kwa ushauri wa daktari, mama alitakiwa awe kwenye mazingira mazuri, na baada ya kuwakuta siku ile pale mlipokuwa mnaishi, kile kitendo nilichokikuta binafsi sikupendeza, na ndio maana nikaamua nifanye hivyo, ni kwa ajili ya upendo na pia kuzingatia afya ya mama. Nawapenda sana, ndio maana nafanya hivyo. Mimi niwaache, niwatakie siku njema, lakini pia kama kutatokea na changamoto yoyote, naomba usisite kunijulisha.
Nashukuru sana. Ikitokea dharura nitakujulisha.
Mama,
Abe.
karibu sana.
Nashukuru sana. Asante, asante sana.
Hodi.
Nakwambia nimelala unanisumbua.
Ah, mambo vipi jamaa?
Vipi? Mambo vipi ndoni?
Mhusika hii nyumba anaweza kumpata?
Yaani navyokuambia unavyoniona hapa, mimi ndo muhusika.
Basi kama wewe ndo mhusika, mimi nataka kazi ya ulinzi.
Haya, kazi.
Eh, kazi.
Unachungulia kuna mali tu hapa. Sije kaibu. Nasemaje? Kwanza sogea hivi, sije ukashika hapa. Tachafua.
Sawa. Jamaa, mimi natafuta kazi.
Hapa nani aliyekwambia kuna kazi?
Lakini ndio jamaa langu, umeshakuwa mwenyeji huku mjini. Nisaidie tu.
Navyokuambia mimi sio ndugu yako. Umeelewa?
Sawa.
Yaani navyokuambia hapa mjini una ndugu unakuja kutafuta kazi. Hai hai. Kwanza hujaniambia unaitwa nani?
Naitwa Majidi.
Maji.
Majidi.
Majidi.
Eh.
Sawa. Kwanza hapa upati kazi.
Kwa nini ndugu yangu, kwa nini?
Hapa hamna kazi ninavyokuambia mimi hapa.
Basi hata kama nikosa kazi hapa basi niongezee pengine. Na mimi nahitaji niwe na kazi. Nisaidie jamaa langu, nisaidie.
Kusaidie?
Eh.
We ni omba omba.
Eh, we wenge eti.
Mimi si eti wenge. Mimi naitwa mlinzi. Bantu. Mlinzi mkuu hapa. Sasa mimi ninavyokuambia hapa Changanya hizo mbariga zako, twende nikakuonyeshe utafute kazi. Sawa? Aya, twende. Ona. Twende. Yaani wewe utahangaika na kuja hapa kutafuta kazi. Sasa sikia, ili kuelekeze huku. Ah, ona, unapaona pale kwenye ile jumba jeusi kule?
Pale kuna jumba jeusi pale.
Eh, unapaona?
Napaona hapo.
Basi sawa, kama umepaona, nenda kule ukaulizie kazi.
Nitapata?
Eh, hapa hamna kazi.
Sawa.
Nenda. Hey, nani tena? Ah, kumbe bosi. Bosi bana wewe. Tulia hivyo hivyo bosi.
Bwana Sam, karibu sana nyumbani kwangu.
Ndio kaka. Asante sana, nashukuru.
Hapa ndo nyumbani kwangu.
Asante, nimefika.
Jisikia amani ndugu yangu.
Ah, bosi.
Haya.
Umekuja na mgeni?
Mgeni
Ah, mgeni shikamoo.
Marhaba, kwema?
Jambo.
Nani?
kijana wangu wa kazi.
Eta bei.
Oh. Huyu mimi naona tungeachana naye hapa.
Una mara gani kusema hivi?
Kikweli simwamini kabisa. Yaani umeona sasa anarudia tena yale yale.
Salamu.
Wewe kule getini.
Geti? Sawa.
Pale, pale.
Bosi sawa.
Haya. Doreen mke wangu.
Abembe.
Unayemwona mbele yetu hapa anaitwa Sam.
Sawa.
Ni rafiki yangu wa muda mrefu sana.
Sawa sawa.
Kwa haraka haraka ninaweza nikasema kwamba tunashibana sana.
Sawa sawa.
Sam,
Naam kaka.
huyu hapa anaitwa Doreen. Ni mke wangu ambaye ninampenda sana. Ananipenda, nampenda, kiufupi tunapendana. Kwa hiyo natamani tuishi kwa amani, kwa upendo na kwa furaha pia.
Mimi nafurahi kumfahamu. Lakini pia utambulisho umeenda vizuri. Shemeji,
Be shemeji.
kama ambavyo ametambulisha mheshimiwa, Naitwa Sam, ni rafiki yake wa karibu sana. Sina mengi zaidi ya kujisemea mimi mwenyewe. Iwapo tunapoendelea kuishi hapa, kama nitakukosea, basi ni vyema wewe uniambie kwamba shemeji Sam umenikosea. Nisingependa kwenye majambo hata madogo uyafikishe kwa mheshimiwa. Hatutaweza kujua siku hiyo mahakama itaamuru nini baada ya kufikisha malalamiko yako dhidi yangu. Kwa hiyo tuanze kusemezana sisi wenyewe kabla ya jambo kufika kwa mkuu hapa. Yangu ni hayo. Niheshimu, nitakuheshimu, lakini pia tushirikiane kwenye mengi. Tuwe watu ambao tunaishi kwa njia ya furaha kama kusudio la mheshimiwa hapa.
Sam,
Naam kaka.
kama ulivyosema, na mimi napenda nipite humo humo kwamba tuishi kwa upendo. Ukiangalia mimi muda mwingi sana huwa sikai hapa, kwa hiyo sintapenda mara nisikie vurugu za hapa na pale. Dorin, naomba muheshimu shemeji yako kama jinsi unavyoniheshimu mimi.
Sawa mume wangu.
Unajua jinsi gani ambavyo huwa tunaishi humu ndani. Napenda tuishi kwa amani, kwa furaha na kwa upendo pia.
Sawa mume wangu, nimekuelewa.
Sam.
Kwa kweli mimi unanifanya ni enjoy sana sana baby.
Eti?
Ndio.
Na
Huoni hadi nimenenepa nimepata mtako eh?
wow.
Eh, huoni?
Ah, kumbe umepata kisusio.
Ndio, kwani mwanzo nilikuwa hivi.
Eh.
Eh, yule Ngosha hajui kuhendo.
Kumbe.
Yaani hamna kila kitu.
Basi mimi nilikuwa silijui hilo.
Hey.
Kumbe sababu ni mimi.
Yaani mwenzako ni mali tu, yaani mjanja kwenye mali lakini kwenye mapenzi hamna kila kitu.
Na ikitokea umepata mtoto.
Bada. Asante. Ah, kaendelea na shughuli zako. Vipi kwani? Mbona unashangaa? Hebu kafanye shughuli zako huko, mambo hayakuhusu. Hebu nenda bwana. Vipi? Baby.
Hivi huyu dada wa kazi ametoka wapi?
Yaani mimi mwenyewe nilimkuta hapa kwa Ngosha hata sielewi.
Oh.
Ipo siku yake na yeye.
See. Unajua inapoingia moyoni kuna vitu kwenye mwili wangu vinabadilika.
Ehe. Kweli?
Ujaona kama nilikuwa nataka kupata makengeza ghafla?
Nimekuona.
Eh. Sio mapenzi haya. Jamani.
Unapo tena upoze koo. Niambie sasa baby.
Ingekuwa kwaje ungefanya au ndimu. Lakini juisi
Kama lile busu la Ngosha.
hawezi kuja hapa katukuta hapa.
Hawezi, hawezi.
Kweli? Au ndo siku mbili siku tatu kama ambavyo alisema kwenye siku ya kututambulisha hapa.
Bado sema ondoka jana tu.
Kwa hiyo ni siku tatu siku nne.
Ndio.
Tunajilia vyetu tu.
Yaani hivi tunajitawala humo ndani, sikwambie.
Jamani.
Tunajitanua humo ndani.
Kaka, karibu maji ya kunywa. Kaka, samahani. Kuna kitu nataka tuzungumze.
Kitu gani?
Unaweza nikakaa tukazungumza?
Haya.
Kaka. Samahani kaka kama nitakukwaza.
Funguka basi. Si umesema unataka una shida ya kuongea na mimi?
Hivi kaka. Huyo mwanamke uliyemleta humu ndani ni mke wako au ni wa huyo kaka uliyemleta?
Una maana gani kuuliza hivi?
Katika mazungumzo yao niliyoyasikia, inaonekana kabisa wale ni wapenzi.
Yule ni rafiki yangu, na tena sio rafiki yangu wa siku mbili, ni miaka. Nakuja kuchukua hatua ya kumtoa kula alikokuwa kumleta nyumbani kwangu hapa. Ninamwamini 100%. Na ukiangalia yule ni shemeji yake. Kwa unapowakuta mazingira fulani wanazungumza na ushemeji saa zingine, si unajua. Kwa hiyo naomba nikutoe wasiwasi, hakuna shida nyingine kabisa.
Aya kaka.
Labda kuna jingine?
Hapana.
Ni hilo tu,
Ndio kaka.
usiwaze kuhusu hilo. Namwamini mke wangu, pia namwamini rafiki yangu. Basi unaweza kaenda.
Aya.
Nakupenda baby, unanitiza.
Nakupenda sana tu. Jamani, kumbe na unajua kuimba.
Yes.
Ujue mkipendana vitu vingi huwa vinakuja.
Ehe. Ndio.
Kihindi utazungumza, Kizungu utazungumza.
Ehe, Kiingereza.
I love you.
Love you too.
I love you zaidi.
Love you so much, my love, my hand, my sweetheart, my carpet.
Ujue hapo najua wewe umetoka kijijini na hujasoma, hujafika hata darasa la 4, ila leo kwenye mapenzi my carpet imo.
Oh. We, ndo maana unasemaje?
Hey, mapenzi haya kitu cha ovyo sana.
Mkiwa mnapendana, Kiingereza huwa kinakuja chenyewe.
Hey, kumbe
Hata kama ukikosea mpenzi wako anaona umepatia.
tunaonekana vizuri kwenye video, tunaonekana vizuri kwenye video, kwenye video, kwenye simu.
Ndio, vizuri baby. Yes baby.
Isije hii simu ikashikwa na mmeo.
Atashikaje simu yangu kwanza yule ngosha? Hajui hata password yangu iko vipi.
Kumbe. Kumbe tuangalia ya huku, ya huku, ya hapo, ya hapo, tunaonekana vizuri, sisi tunaonekana vizuri.
Asubutu. Ah, baby, kiukweli na enjoy sana.
Baby. Kabebi kangu hako, kabebi kangu hako, kabebi, kabebi, kabebi. Nikisema kabebi unasema Kabebi. Ah, kabebi. Eh, kabebi. Eh, kabebi. Mapenzi roho.
Woyo.
Mapenzi roho.
Kiukweli na enjoy sana kuwa na wewe baby.
Eti?
Ndio. Yaani Ngosha hajui hata kubu, yaani hajui hata vitu kama hivi.
Achana naye, afu mimi sipendi umtaje taje Ngosha ukiwa na mimi, sitaki umtaje taje.
Lakini nakukumbusha tu ili kusudi ujue unanipa vitu adimu baby, ambavyo sivipati kwa Ngosha.
Amekuloga, amekuloga. Achana naye. No, achana naye.
Mahaba unayonipatia, ewa, yanasikia raha kweli.
Umenifurahisha sana. Tuna tukapumzike. Tukapike.
Aya baby, leo kwani leo unanipikia nini?
Tukapike, umeona yani hadi kuimba na leo chochote unachokitaka mimi napika chochote.
Leo unani Aya basi nipikie pizza eh?
Pizza.
Yes.
Napika, napika.
Kweli. Ewa, utanimaliza mimi jamani.
Napika. I love you one. Sema I love you two.
Love you too baby.
I love you three.
Love you four.
Wa jamani, hata hajasoma lakini leo Kiingereza anacho. Twende twende hapa tunaweza kupita.
No.
Twende inside inside.
Kaka, samahani kwa kukuleta hapa. Kuna kitu nataka nikwambie. Nilichokuwa nakwambia kuhusiana na huyo rafiki yako Sam, ulikuwa unanikatalia. Sasa leo nataka nikudhibitishie kwa macho.
Nakupenda baby, unanitiza.
Nakupenda sana tu. Jamani, kumbe na unajua kuimba.
Yes.
Ujue mkipendana vitu vingi huwa vinakuja.
Ehe. Ndio.
Kihindi utazungumza, Kizungu utazungumza.
Ehe, Kiingereza.
Besa,
Abe kaka.
nikiwaita kuja kuzungumza nao juu ya hili na wakakataa, uko tayari kuja kutoa ushahidi?
Ndiyo kaka, niko tayari.
Serious?
Ndiyo kaka.
Dori
Be.
na wewe Sam, nimewaiteni hapa ni kikao cha dharura ambacho kinawahusu wewe na Dori.
Mambo yote mnayoyafanya humu ndani nafahamu mwanzo mwisho. Japokuwa nyinyi mnajua kabisa kwamba huyu Ngosha hajui lolote, lakini nafahamu A to Z. Na kwa nini mnafanya mambo kama haya kwenye nyumba yangu?
Jefta, hata hivyo umechelewa.
Kivipi?
Tangu nimeanza mahusiano na wewe, sijawahi kukupenda hata siku moja. Ni vile tu ulimsaidia mama yangu kumtoa hospitali kule na kumpeleka nyumbani na kutoa huduma zote na kututoa kule kijijini kutupeleka sehemu salama. Lakini sijawahi kukupenda na wala sina hisia na wewe. Sikupendi hata kidogo. Na unayemuona huyu hapa ndo mwanaume wangu, ndo mwanaume wa ndoto zangu, ndo mwanaume nikiwa naye najisikia niko na mwanaume. Si unanielewa? Na hili jambo usifikiri ni jambo la ghafla. Tulishajipanga kila kitu na iko hivi.
My dear, kiukweli kabisa tunafurahia kushiriki tendo la mapenzi, tunafurahia mapenzi kwa ujumla.
Be.
Lakini mpaka sasa nina wasiwasi na kitu kimoja tu. Vipi kile tulichokipanga ulikifanikisha na kiko sawa?
Mpango umekaa sawa kwa sababu tayari nishaenda kwa mwanasheria, nimempa pesa akafanya kila kitu, kashabadilisha hati lile jina la mmiliki wa mwanzo wa hii nyumba. Ameshabadili jina la mmiliki wa zamani akaweka jina langu ambaye ndio mmiliki wa sasa wa hii nyumba.
Sorry baby, nataka ninukuu ulichokisema. Na kama nitakuwa sahihi piga tiki, kama nitakuwa tofauti weka mkazi.
Sawa.
Umeniambia kwamba hati ya hii nyumba imeshatoka katika umiliki wa jina la mtu wa mwanzo, sasa hivi ipo kwenye umiliki wako.
Ndiyo, kabadilisha kila kitu.
Wow.
Nimempatia pesa akabadilisha. Si unajua pesa haishindi kitu mpenzi wangu.
Waswahili wanasema pesa inahamisha milima. Vizuri, na hilo ndio lilikuwa lengo kuu.
Kweli.
Yes.
Na hata hivyo baby, mimi akasha saini pasipo kujua.
Ndio. Serious?
Ndiyo.
Kwenye makaratasi yote?
Yaani yote kashaweka saini makaratasi yote.
Maskini, kuto kusoma ni kubaya sana ujue.
Ndiyo, akasaini mwenyewe kwa mkono wake.
Wow.
Yes, unajua yule bado hajawa mjanja.
Ah. Kwa hiyo kumbe umiliki unaenda kiuhalali kabisa.
Kiuhalali kabisa mwenyewe bila kujua, yani atashtukia hana kila kitu.
Maskini, kuto kusoma huku.
Ndio maana tunaambiwa soma angalau ufike hata form 4 utapata uelewa. Hata kama usipopata degree, angalau tu upate ule uelewa.
Kwa kweli. Kwenye hili hata mimi najifunza kitu.
Ndio hivyo baby.
Vizuri. Kitu kingine? Hati na stakabadhi zote muhimu. Toa kopi hapa ndani, pabaki kopi tu. Original zikahifadhiwe nje na hapa.
Usiwaze my dear. Unajua nini? Zile original nitapeleka kule kwa mama kijijini.
Okay.
Maana hawezi akaenda kumkagua mama kule.
Una akili mingi sana. Na vipi kuhusu vimalimali vingine vidogodogo vilivyobaki?
Hizo mali nyingine tutamwachia za kuanzia. Isipokuwa nitachukua tu gari moja ile zima zima, lile bovu tumwachie.
Na kitu kingine nikwambie tu, huyu dada wa kazi naamini ameshajua kila kinachoendelea humu ndani. Sasa nikuombe, sisi tuishi naye kwa kuamini sisi hatujui, ili hali tunajua kuwa kila kitu anakijua.
Ya, ni kweli, lakini achana. Unajua huyu binti nimemkuta hapa ndani, lakini naona ananichunguza chunguza sana.
Sasa kama anajua, maana yake kuna kitakachotokea. Tutarajie hilo.
Ni kweli.
Si umenielewa vizuri?
Ni kweli my dear.
Na ndio maana nimekuuliza mipango imekaa sawa, kwa sababu yajayo
Yanafurahisha.
Yanafurahisha kweli kweli.
Asante my dear.
Lazima tuishi kwa kutegemeana.
Yeah.
Aisee, nakupenda.
Nakupenda pia.
Jamani, usinifanyie hivyo. Ukiniangalia ni kama unaniruhusu mimi nije nifanye kitu. Hebu hesabu basi nani zangu hizi hapa.
Haya, ngoja nizihesabu. Jamani, baby, nitaweza kuzihesabu hizi?
Hesabu tu kwa mahaba, utapata tu idadi.
Mahaba, mahabat, Lahaziz, my love, honey. Mbona kama unalegea?
Kwani tuko wapi hapa?
Ah, tuko mbinguni.
Mbinguni. Kwa hiyo tupo karibu na Mungu.
Ndio.
Jirani yetu Mungu.
Jirani yetu.
Acha, tukiwa na shida tutamgongea tu hapa.
Tunamgongea tu, tukikosa pumzi tunamgongea anatuletea.
Anatupa pumzi nyingine. Jamani. Baby, unachokishika hiko sio kisiki, ni mwili.
Kweli.
Na hizo nyonyo hapo zinanifanya kuna kitu fulani kinainuka kwenye mwili wangu.
Kitu gani?
Kinainuka baby jamani. Twende tukakihudumie.
Shika.
Dori, kumbe ile siku uliyonisainisha ulikuwa na lengo la kuja kutapeli mali zangu. Na kwa nini unanifanyia haya yote niliyofanya kwenu? Leo wewe ndo wakuja kunifanyia unyama kama huu? Sam, nimekukosea nini ndugu yangu? Pamoja na yote niliyofanya, leo ndo wakuja kunifanyia haya nyumbani kwangu.
Stop hapo hapo. Naomba usinipigie kelele. Hapa sio kwako tena, bali ni kwangu. Nadhani umeyaona hayo makaratasi. Ondoka humu ndani mwangu. Jefta, ondoka. Na ukibisha nitakuitia polisi. Ukalale huko makorokoroni. Fanya haraka Jefta, naomba uondoke ndani mwangu.
Pamoja na yote niliyofanya, leo ndo wakunitoa kama mbwa wewe.
Nitakuitia polisi. Ondoka, ondoka. Jefta, naomba ondoka basi, sitaki kelele, ondoka. Nitaita polisi sasa hivi. Ondoka. Fanya haraka basi. Kwenda zako wewe shamba wewe. Si ndo watoto wa mjini, una lolote.
Ameondoka.
Kaondoka. Kashaondoka, mshamba huyo, achana naye.
Mkomeshe na huyo hapo sasa anaondoka.
Alafu na wewe naomba ukachukue kila kilicho chako uondoke humu ndani. Sikiliza, wewe ndio uliyesababisha yote haya. Chukua kila kilicho chako, ondoka humu ndani. Si unanielewa? Fanya haraka. Hapana, naomba uondoke. Sitaki. Yaani hapa hakuna cha msamaha. Ondoka. Mfuate huyo ndugu mshamba mwenzio. Mfuate huyo mshamba mwenzio. Fanya haraka basi, ondoka basi.
Mruhusu apite huko, mruhusu apite huko akachukue nguo zake.
Pita.
Nguo zake asije akabakisha nguo za kichawi.
Nenda ukachukue nguo zako, fanya haraka. Shenzi wewe.
Wanatuzuia zuia, wanatuzuia zuia huko. Wanatuzuia zuia sisi tushindwe kufanya mambo yetu.
Ndio hapo sasa baby. Yaani tunashindwa hata kuwekeana miguu juu.
Mimi nilikwambia kuhusu huyu.
Mbea mbea kaa nini mshenzi huyu.
Kinafiki hiki kumbe
Tena fanya haraka huko chumbani uondoke.
kilikuja kupeleleza.
Shetani mkubwa wewe.
Baby, twende nikakuondoa hasira.
Haya baby.
Kuondoa hasira.
Mwanangu, mbona unalia?
Mama, mama.
Nyamaza, naomba uniambie unalilia nini? Naomba uongee nijue, niambie, nielewe nini kinaendelea.
Huruma yangu imeniponza mama. Huruma yangu imeniponza mama. Kila kitu kimeisha mama.